I will exalt you, Lord, for thou have lifted me above my enemy. Your banner over me, I will exalt you, Lord. I will exalt you, Lord. Hey, take me above my enemies, above my enemies. Hey, your banner over me is love. I will exalt you, my master, for thou have lifted me above my enemy. Your banner over me, I will exalt you, Lord, exalt you, Lord. For thou have lifted me above my enemies, Lord. Hey, your banner over me is love. I will exalt you, Master.
Isaia 60, Isaia 60 mstari wake tunasoma wa kwanza. We first of all read in English, halafu tena tusome kwa Kiswahili. Na matarajio yangu ni kwamba Bwana atakubariki, Bwana atakupatia mwelekeo katika maisha. Amen. Arise, shine, for your light has come, and the glory of the Lord is risen upon you. Behold, the darkness shall cover the earth, and deep darkness the people, but the Lord will arise over you, and his glory will be seen upon you. Kiswahili inasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja, na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litalifunika dunia, na giza kuu litalifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe, na utukufu wake utaonekana juu yako. Mstari wa pili, for behold, the darkness shall cover the earth, and deep darkness the people, but the Lord will arise over you, and his glory will be seen upon you. Amen. Maandiko yanatuambia ya kwamba inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Amen. Maandiko hapa yanatuelezea ya kwamba tuinuke. Amen. The year 2022 ni mwaka wa kuinuka na tuangaze, kwa sababu nuru ya Bwana imetuinukia pia. Amen. Kwa maana because the glory of the Lord has also risen upon us. Bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Amen. Hebu mtu ainue mkono wake juu aseme, utukufu wa Bwana utaonekana katika maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo. Mwaka wa 2022 utukufu wa Bwana utaonekana katika maisha yangu, katika kanisa yetu, katika huduma yetu. Utukufu wa Bwana utaonekana katika maisha yetu, in the name of Jesus. Kwa hivyo hilo ni agizo, inuka uangaze, maana nuru yako imekuja. Praise God. Maandiko tukasoma kitabu cha Isaia, Isaia 9, kitabu cha Isaia 9 tukasoma kitabu cha Isaia 9 tukasoma, kikatueleza, tukaelezwa ya kwamba Isaia 9 ndilo andiko ambalo tumekuwa nalo, likasema ya kwamba watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Amen. Watu wale ambao walikuwa wameenenda katika giza kubwa wameona nuru kuu. The people that walked in great darkness, they have seen a great light. Amen. Sema mwaka wa 2022 Watu wale ambao walikuwa wameenenda katika giza kuu wataona mwangaza mkubwa. Yes, that is what the word of God says. Watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu, wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. Amen. The people who walked in darkness have seen a great light. Those who dwelt in the land of the shadow of death, upon them light has shined. Amen. Mwaka wa 2022 ni mwaka wa nuru ya Bwana kuangaza katika maisha yako, kuangaza katika maisha yangu. Kuna unabii ambao umetolewa kuhusu maisha yako. Unabii ule, wakati wa kutimizwa kwa ule unabii ni mwaka huu wa 2022. Amen. Maneno ambayo Mungu alinena nami miaka ambayo ni kama 20 imepita, ninasikia himizo ya kwamba yale maneno ambayo Mungu alinena nami, yale maneno hakika yataanza kutimia, yale maneno yataanza kuonekana. The words that God has spoken unto you, the words that God has spoken unto your life, the prophetic word that God has released upon your life, that prophetic word will begin to manifest this year, will begin to be revealed, to manifest this year, will begin to show up this year in the name of Jesus Christ. Tunatangaza ya kwamba nuru yetu imekuja, utukufu wetu umekuja. You will not wait another moment. Utakuta ya kwamba kile ambacho Bwana amekusudia katika maisha yako kinakuja kutimizwa, kinakuja kuonekana, kinakuja kumanifesta in the name of Jesus Christ. Katika mwaka huu wa 2022 kutakuwa na great fulfillment, kutakuwa na great realization of dreams and visions ambazo Bwana ametangaza katika maisha yako. Haleluya! Kile ambacho Bwana amesema kitakuja kutimia katika maisha yako. I declare to somebody today, the word that God has released upon your life, the prophetic word that has been released, the time of fulfillment, it has come. Hallelujah. Isaiah akasema, arise and shine, for your light has come, and the glory of the Lord has risen upon thee. Hallelujah. Hallelujah. The glory of the Lord, it has risen upon us. I just feel in my heart that this year is a year of fulfillment. Yes. This year, yeah, there will be two sides. The people that know their God, they will be strong and they will do great exploits. Wale watu ambao wanamjua Mungu wao watapokea nguvu mpya, watatenda mambo ya ajabu, watatenda mambo ambayo si ya kawaida. I declare to somebody, the year 2022 is your year of signs, miracles and wonders in the name of Jesus Christ. Mwaka wa 2022 ni mwaka wa ishara, miujiza katika maisha yako. Ni mwaka ambao utukufu wa Bwana utaonekana katika maisha yako. The glory of the Lord will be seen upon your life in the name of Jesus. Yes. Mwaka wa 2021 tumeongea kuhusu the manifestation of the glory of God. The book of Isaiah chapter 40. The book of Isaiah, kitabu cha Isaya 40 mstari wake wa 5 inasema ya kwamba, oh, this year is a year of great fulfillment. The Bible says, verses number 4, kitabu cha Isaya 40, nikusomee kwa lugha hizo zote mbili kwa maana ni muhimu. Amen. Mstari wake wa 4 inasema ya kwamba kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Haleluya. Hey. Every valley shall be exalted, and every mountain and hill shall be brought low. The crooked places Shall be made straight, and the rough places shall be smoothened. Hallelujah. Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka na palipopaluza patasawazishwa. Praise the name of the Lord. Mstari wa 5 unasema ya kwamba the glory of the Lord shall be revealed and all flesh shall see it together, for the mouth of the Lord has spoken. Na utukufu wa Bwana utafunuliwa na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Amen. The glory of the Lord is going to be revealed this year. Utukufu wa Bwana utadhihirishwa mwaka huu. Mwaka huu utauona utukufu wa Bwana. Nasema mwaka huu katika family yako, in your family you will experience the glory of God. In your life you will experience the glory of God. Our country will experience the glory of God. I declare in our country we shall experience the glory of God. Tutaona hata mawimbi ya revival yakianza kuonekana. Hallelujah. Ni mwaka wa utukufu, sio mwaka wa corona, sio mwaka wa magonjwa, sio mwaka wa kuanguka. Ni mwaka wa kuinuka, ni mwaka wa kuona utukufu wa Bwana, ni mwaka wa kuona matendo makuu ya Bwana, ni mwaka wako wa kuishi. I declare to somebody, you will not die this year. You will not bury anybody this year. In the name of Jesus. Kasema ya kwamba the glory of the Lord shall be revealed and all flesh shall see it together. Hallelujah. Ninatangazia mtu siku ya leo, utukufu wa Bwana utadhihirishwa katika maisha yako. The glory of the Lord will be revealed in your life. I declare to somebody, this year 2022 is your year of divine connections. It's your year of meeting new faces. It's your year of receiving more money than you have ever received before. This year ni mwaka ambao tutaona mavuno katika ufalme. We will harvest many souls of men and women and even children, bringing them to the kingdom of God. I declare to somebody, this is a year of glory. Hallelujah. This is a year of better beginnings. Yes. This is a year of realization of dreams. Ndoto ambazo umeota kwa muda mrefu. Mwaka huu tutaanza kuona fulfillment. Tutaanza kuona Mungu akitimiza ndoto zile ametupatia 20 years ago, 10 years ago, 5 years ago. Tutaanza kuona mambo yakijitokeza. You will not struggle to connect to new relationships. You will not struggle to connect to other graces. Hautang'ang'ana kuconnect na neema ambazo zinahitajika katika maisha yako, zikuinue kiwango kingine kipya. In the name of Jesus Christ, tunatangaza mwaka huu wa 2022 tunaweza kusaka nafsi, tunaenda kuleta more souls to the kingdom of God. This year we are receiving double for all our trouble. We are receiving double for all our trouble in the name of Jesus Christ. Yes. Mwaka uliopita tumepata kibali. We are declaring this year we are receiving triple favor. Tunapata kibali mara tatu in the name of Jesus Christ, because the glory of the Lord is upon us. Hallelujah. Kitabu cha Yohana 11 mstari wa 40. Yesu akamwambia Martha, ukiamini utauona utukufu wa Bwana. Haleluya. Nataka niambie mtu siku ya leo, mstari wa 40, Jesus said to her, did I not say to you that if you would believe you would see the glory of the Lord? Je, si nilikuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Bwana? Someone say, I believe. And because I believe, I will see the glory of the Lord.
This year is the year of seeing the glory of the Lord. Amen. Maybe in 2021, you experience the glory of the Lord in small, small measures. But this year, we are experiencing the glory of God in great measures. Somebody say, I hear. Somebody say, I hear. This year, you are going to experience greater glory. But the condition of experiencing the glory of God and seeing the glory of God is believing. Jesus told Martha, "Did I not say unto you that if you would believe, you would see the glory of God?" Praise the name of the Lord. Lazarus rose from the dead. Miujiza ambayo si miujiza ya kawaida itatendeka katika realm ya utukufu. I say the glory of the Lord is going to be experienced in a greater way katika realm ya utukufu. In the name of Jesus, tutaingia katika realm ya utukufu. Kwa njia ya upako lazima uhusike, uwekee watu mikono, utende jambo. Praise God. Lakini mtu akiingia katika realm ya tatu, the realm of the glory, the glory realm, praise God. Wewe sasa hauhusiki, ni Mungu anakuja anaingilia kati, na Mungu akiingilia kati, when God intervenes, it is the glory at work. It is God at work. Yesu akamwambia Martha, ukiamini utauona utukufu wa Bwana. Ili uone utukufu ukifanya kazi, lazima uwe na imani, lazima uamini. Kwa hivyo Martha akaamini, Lazaro akafufuliwa. Praise the name of the Lord. Kuna shida zingine, kuna matatizo mengine hayatahitaji utukufu wa Bwana uonekane ndiposa watu wapate majibu. In the year 2022, I declare to somebody, I declare over this ministry that we are going to experience the glory of God in a greater measure. I declare more than any other year, we will see more miracles. We will experience more deliverances. Tutaona more healings. Tutaona more joy of the Spirit. In the name of Jesus. And every enemy of your household shall be defeated. Every enemy of your destiny will be defeated. In the name of Jesus. Tunatangaza ya kwamba 2022 is the year of greater miracles. The year of greater works. Amen. Year 2021 tulitangaza, we will launch into the deep. And for sure tumelaunch into the deep. Hallelujah. Ni mwaka ambao tumekutana na tumepata furaha nyingi sana. We have experienced the glory of God. We have experienced the joy of the Lord. Tumepata miujiza ya kila aina. It is this year the members of our church have been able to buy new cars, build new houses. I declare to somebody ambaye amekuwa akiamini, mwaka huu pia nyumba yako itasimama. Your house will stand. Nyumba yako itasimama. The glory of the Lord shall rise upon you, and what was impossible will become possible. Whatever was difficult will become simple in the name of Jesus. Yes, whatever was impossible will become possible in the name of Jesus. This is a new year with new grace, with fresh grace. Ni mwaka mpya ambapo pia neema ni mpya. I declare to somebody, you are going higher. They that wait upon the Lord, they shall mount up with wings like eagles. I declare to you this year, you will mount up with wings like an eagle. You will walk and you will not faint. You will run and you will not be weary. Yes. I declare to somebody, maadui watakuja kwako kwa njia moja, lakini kwa njia saba watatawanywa. Haleluya! Wakati maadui watakuinukia, watu wa nyumbani kwenu, maadui wa kifamilia, household enemies, watainuka wakuinukie. The Lord will lift up a standard over them. Yeyote atainuka kwa ajili yako You, kwa ajili yako ataangushwa. Natangazia mtu adhuhuri ya leo, any weapon that is formed against you this year, it will crumble. This year, it will not prosper. Any witchcraft imeashiriwa kwa family yako, kwa nyumba yako, I declare to somebody that witchcraft, it will fall back to sender. It will go back to sender. Watachimba mashimo ati wewe uanguke, lakini yale mashimo watachimba ni wao wataanguka, because the Lord is together with you. They will rise against you, but they will be scattered in seven directions. I declare this year, every spirit of divination rising against you, it will be broken, it will be destroyed, it will not prosper over your life in the name of Jesus. I declare this year, whoever wants to practice witchcraft against you, whoever rises against you through divination, through sorcery, for your sake, they will fall. That is what the word of God says. They shall surely gather, but not by me. Whosoever shall rise up against you shall fall for your sake. I declare this year, the wicked mighty of the land, they are going to fall. The wicked mighty of the land, they are going to fall. And the righteous of the land shall receive glory, shall receive glory, shall receive glory. Arise and shine, for your light has come, and the glory of the Lord has risen upon you. We declare the year 2022 is the year of greater glory, is the year of greater harvest, the year of greater miracles, the year of greater signs and wonders, the year of greater fulfillment, the year when dreams will be realized. In the name of Jesus. Hallelujah. Yesu akamwambia Martha, didn't I say to you that if you believe, you will see the glory of God? This year, mwaka huu ukiamini, hakika utauona utukufu wa Bwana. Tayari ishara zimeanza kuonekana. Kwa njia ya upako lazima uhusike, uwekee watu mikono, utende jambo. Praise God. Lakini mtu akiingia katika realm ya tatu, the realm of the glory, the glory realm, praise God. Wewe sasa hauhusiki, ni Mungu anakuja anaingilia kati. Na Mungu akiingilia kati, when God intervenes, it is the glory at work. It is God at work. Yesu akamwambia Martha, ukiamini utauona utukufu wa Bwana. Ili uone utukufu ukifanya kazi, lazima uwe na imani, lazima uamini. Kwa hivyo Martha akaamini, Lazaro akafufuliwa. Praise the name of the Lord. Kuna shida zingine, kuna matatizo mengine hayatahitaji utukufu wa Bwana uonekane ndiposa watu wapate majibu. In the year 2022, I declare to somebody, I declare over this ministry that we are going to experience the glory of God in a greater measure. I declare more than any other year, we will see more miracles. We will experience more deliverances. Tutaona more healings. Tutaona more joy of the Spirit. In the name of Jesus. And every enemy of your household shall be defeated. Every enemy of your destiny will be defeated. In the name of Jesus. Tunatangaza ya kwamba 2022 is the year of greater miracles. The year of greater works. Amen. Year 2021 tulitangaza, we will launch into the deep. And for sure tumelaunch into the deep. Hallelujah. Ni mwaka ambao tumekutana na tumepata furaha nyingi sana. We have experienced the glory of God. We have experienced the joy of the Lord. Tumepata miujiza ya kila aina. It is this year the members of our church have been able to buy new cars, build new houses. I declare to somebody ambaye amekuwa akiamini, mwaka huu In the name of Jesus. This is a new year with new grace, with fresh grace. Ni mwaka mpya ambapo pia neema ni mpya. I declare to somebody, you are going higher. They that wait upon the Lord, they shall mount up with wings like eagles. I declare to you this year, you will mount up with wings like an eagle. You will walk and you will not faint. You will run and you will not be weary. Yes. I declare to somebody, maadui watakuja kwako kwa njia moja, lakini kwa njia saba watatawanywa. Haleluya! Wakati maadui watakuinukia, watu wa nyumbani kwenu, maadui wa kifamilia, household enemies, watainuka wakuinukie. The Lord will lift up a standard over them. Yeyote atainuka kwa ajili yako, against you, kwa ajili yako ataangushwa. Natangazia mtu adhuhuri ya leo, any weapon that is formed against you this year, it will crumble. This year, it will not prosper. Any witchcraft imeachiliwa kwa family yako, kwa nyumba yako, I declare to somebody that witchcraft, it will fall back to sender. It will go back to sender. Watachimba mashimo ati wewe uanguke, lakini yale mashimo watachimba ni wao wataanguka, because the Lord is together with you. They will rise against you, but they will be scattered in seven directions. I declare this year, every spirit of divination rising against you, it will be broken, it will be destroyed, it will not prosper over your life in the name of Jesus. I declare this year, whoever wants to practice witchcraft against you, whoever rises against you through divination, through sorcery, for your sake, they will fall. That is what the word of God says. They shall surely gather, but not by me. Whosoever shall rise up against you shall fall for your sake. I declare this year, the wicked mighty of the land, they are going to fall. The wicked mighty of the land, they are going to fall. And the righteous of the land shall receive glory, shall receive glory, shall receive glory. Arise and shine, for your light has come, and the glory of the Lord has risen upon you. We declare the year 2022 is the year of greater glory, is the year of greater harvest, the year of greater miracles, the year of greater signs and wonders, the year of greater fulfillment, the year when dreams will be realized, in the name of Jesus. Hallelujah. Yesu akamwambia Martha, didn't I say to you that if you believe, you will see the glory of God? This year, mwaka huu ukiamini, hakika utauona utukufu wa Bwana. Tayari ishara zimeanza kuonekana.